Ya Yesu ikasafishe, damu ya Yesu ikasafishe. Tunanena damu ya Yesu huko, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mahali hapa pakatakaswe, mahali hapa pakatakaswe. Tunaitakasa atmosphere, tunatakasa atmosphere ya mahali hapa, tunatakasa atmosphere ya mahali hapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile damu ifanyayo ondoleo la dhambi, ile damu iletayo takaso, ile damu iletayo kusafishwa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, karibu kwenye madhabahu yako jioni ya leo, karibu kwenye madhabahu yako jioni ya leo, karibu kwenye madhabahu yako jioni ya leo. Roho Mtakatifu jiachilie. Roho Mtakatifu karibu, pita ukitenda, pita ukihudumia, pita ukiuisha watu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu shuka katika madhabahu yako, tawala na kutamalaki na nguvu zako, tawala na kutamalaki na uweza wako. Roho Mtakatifu chukua nafasi, Roho Mtakatifu chukua nafasi. Hata lile neno utakalo neno jioni ya leo tunalificha chini ya vilindi vya damu ya Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikajae hapo. Tunamwatamia mtumishi atakayesimama jioni ya leo. Mafuta mapya yakawe juu yake, mafuta mabichi juu yake, mafuta mabichi juu yake, mafuta mapya. Neno lako linasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nami nimempaka mafuta mabichi. Mpake mafuta, paka mafuta, paka mafuta, pake mafuta, pake mafuta. Mpe usemi kwa ajili yetu, mpe usemi kwa ajili ya vijana. Neno lako linasema, nami kwa ajili yenu nipate kupewa usemi. Ajili ya usemi juu ya mtumishi atakayesimama jioni ya leo, tunamfunika chini ya vilindi vya damu ya Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakamiminike, nguvu zako Bwana zikadhihirike. Hata wakati wa sifa tukuone, hata wakati wa maabudu tukuone. Waimbaji wanapoimba Bwana, nguvu zako zikathibitike, nguvu zako zikadhihirike, uweza wako ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa uweza. Atamia ibada hii, ibada ni yako. Tunaiambatanisha ibada hii na madhabahu ya mbingu. Tukafanya ibada pamoja na wale wazee 24 katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante na kushukuru Mfalme. Asante maana ni wewe umefanya. Asante maana ni wewe umetenda. Katika jina la Yesu Kristo mfalme wa utukufu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Pigia Bwana makofi mengi. Chapia Yesu makofi.
Yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza kusimama pale ulipo tukamsifu Bwana kidogo, alafu tukaendelea na ratiba zingine. Basi tusimame tukuze Mungu. Yes. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, ukubali As we are approaching the word of God. Hallelujah, Jesus. Kila siku, kila saa, oh mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, oh mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu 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 Bwana. Unatulinda, unatuponya, umwaminifu Bwana. Wewe uko nasi, hauachi tupotee, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, yeah. Kila Bwana, kila siku, kila saa, yeah. Bwana, sema kila siku, kila saa, kila saa, yeah. Oh, kila siku, kila saa, oh, yeah. Bwana twakuinua wewe. Somebody worship him now. Yeye ni mwaminifu sana, ahadi zake ni za kweli, akisema anafanya na tena. Bwana, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua. Yeah. Oh, wastahili wewe, wastahili wewe, umetukuka wewe, umetukuka Bwana. Oh, Bwana twakuabudu, Mfalme twakuinua kwa uaminifu wako, kwa uaminifu wako. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini zaidi ya kukuinua? Tuseme nini zaidi ya kukusifu? Tuseme nini kwako Bwana? Wewe uliye mwaminifu sana, wewe uliye mwaminifu sana. Yeah.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante tena katika ibada ya leo. Tunahitaji Roho Mtakatifu kawe pamoja nasi. Tunajua Mungu ni dakika chache, lakini katika ulimwengu wa roho ni dakika nyingi sana. Tunakuhimidi Bwana. Asante, tunaomba akili zetu na mawazo yetu yakawe hapa, ufahamu wetu. Tunasimama kinyume na kila roho zote za adui, hazina nafasi katika ibada hii. Tunaenda kinyume na kila mamlaka ya giza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa wewe ambayo umeona ni vema kwamba kuja. Nifurahi sana na Mungu awabariki sana. Haleluya. Asante viongozi kwa kuni point kuhudumu katika siku ya leo. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tuliona Alhamisi iliyopita mwanzo mdogo, lakini leo tunataka tuangalie kitu moja ambacho kinasema, je, kuna ulazima wa kutimiza ndoto zako? Ujumbe wetu wa leo unasema, je, kuna ulazima wa kutimiza ndoto zako? Kuna watu ukiwafuatilia wanasema hakuna ulazima. Inawezekana pia ya ufahamu wao walio nao, au kuna watu ambao wanafikiri kutimiza ndoto ni kwa ajili ya watu fulani ambao wanaelewa ujuzi fulani. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna ulazima mkubwa kwa kijana kutimiza ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana waliokufa katika dunia hii, wamekufa na ndoto zao. Na mimi sasa sitegemei kama wewe kijana uko hapa ufe na ndoto yako. Cha msingi kabisa ambacho unatakiwa ujitahidi katika maisha yako, kila mtu una ndoto kwenye eneo lako. Lakini cha msingi, ndoto ni nini? Unaweza ukajiuliza, ndoto ni nini? Ndoto ni njia mojawapo ya Mungu kuzungumza na watu wake. Mungu, ziko njia nyingi sana za kuongea na wanadamu. Ziko njia nyingi sana. Na njia mojawapo kubwa ipo kwenye Biblia. Njia mojawapo, ukisoma neno la Mungu, Mungu anakuwa anazungumza na wewe kila wakati, anaongea na wewe unaposoma Biblia. Na ndio maana vijana wengi hatupendi sana kusoma Biblia, kwa sababu mara nyingi Biblia huwa inatuhukumu. Haleluya. Biblia huwa inatuhukumu. Mbaya zaidi, unafungua andiko linasema usizini, alafu na wewe umezini. Unaonaje hiyo? Linakuhukumu andiko. Kwa hiyo ndio maana watu wengi hawapendi kusoma Biblia. Akisoma Biblia, kila akifungua Biblia, usiibe. Kwa hiyo ndio maana hana mazoea ya nini? Ya kusoma. Lakini mojawapo nyingine tunapozungumza ya ndoto, Mungu huwa anazungumza na sisi kwa namna ya ndoto. Sasa kuna watu ambao wa aina tatu au nne. Aina ya kwanza, kuna watu ambao wanaota ndoto, lakini kuna watu wa aina ya pili, kuna watu ambao hawaoti ndoto. Aina ya tatu, kuna wale wanaota ndoto alafu wanafanyaje? Wanasahau. Sasa katika haya makundi matatu, watu ambao wanaota ndoto na wengine hawaoti kabisa. Maana yake nini? Macho yao yamepakwa super glue, hawaoni kabisa. Hata kama wakikurukuta, anakwambia hata nikizungumza habari ya ndoto jana uliotaje, watu hawaoti. Yaani walishafungwa katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo hawana tena ndoto, na wakijitahidi kuota sana utashangaa wameota wamelala na wanawake. Hiyo ndio ndoto kwake itakuwa ya furaha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna watu ambao wakiota ndoto wanazisahau zile ndoto. Ukisoma katika Biblia yako, kwa hiyo Mungu huwa akituotesha, kusudi lake ni kuzungumza na sisi. Anazungumza na sisi, kwanza anatufundisha kwenye ndoto. Kwa mfano, kwa mwimbaji yoyote yule, siku ukiota unaimba, alafu ile nyimbo ukaikalili, Jumapili ukaicheza, inakuwa na matokeo makubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, kama wewe ni mwimbaji ukaota ndoto siku hiyo, alafu hiyo siku hata kama mmepangiana ratiba, alafu wewe hiyo nyimbo ukaiweka kwenye ratiba, inakuwa na uwepo wa Mungu kupita kawaida.
Kwa sababu hiyo basi, watu wengi ama waimbaji, unaweza ukaangalia hata waimbaji wa kwanza watakwambia kwamba zamani nilikuwa nikiota, anatunga nyimbo kwenye nini? Kwenye ndoto. Ndio maana zile nyimbo zimeiti. Nimfuatilia dada mmoja anaongea historia yake, nikaipenda sana. Anasema yeye huwa ametegesha diary usiku wa manane, saa 8. Kwa hiyo anapoamka anatunga nyimbo. Christina Shusho. Kwa hiyo mwenzako analala na diary pembeni, akitunga nyimbo, ndio maana kila nyimbo inafanyaje? Inaiti. Mwenzangu, mpaka uangalie matatizo ndio utunge nyimbo, ndio tatizo hapo lipo. Haleluya. Haleluya. Na matatizo siku hizi hayapo. Na matatizo siku hizi kuna matatizo tu ya ushoga, sijui utatungaje nyimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna watu wanalala alafu wanatunga, akitunga hiyo nyimbo inaiti. Kuna mtu anasoma neno la Mungu alafu akilala anatunga. Sasa waimbaji wetu wa leo sijui tuangalieje. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 2. Mathayo sura ya 2 mstari wa 12. Tunaanza kuona hapo. Tutaanza kuona jambo la ajabu. Anasema nao wakiisha kuonyeshwa na Mungu katika ndoto. Tunaanza kuona kwamba walionyeshwa katika ndoto, wasirudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Yusufu akimbilia Misri. Tunaona hao mamajusi, Biblia ilivyo ya ajabu, anasema wakaonyeshwa kwamba usiende sehemu fulani. Walipoonyeshwa, Biblia inasema wanaonyeshwa kwenye ndoto. Tukio linafanyika kwenye ndoto, Mungu anazungumza nao kwenye ndoto. Yaani tatizo la sasa hivi vijana wa siku hizi, unaweza ukasema mimi siamini ndoto, lakini vijana wengi walioko makanisani wanaonyeshwa ndoto kwa namna moja tu, kwenye kuoa basi. Wanaonyeshwa kwenye ndoto kuoa, but hautakuta kijana anasema ameonyeshwa anafanya biashara fulani. Hauwezi ukakuta nimeonyeshwa leo nimeonyeshwa naenda Ulaya. Haipo. Wanaonyeshwa mahusiano tu. Yaani mahusiano ndio Mungu amesema, Mungu ameniambia nimuoe binti huyu. Kwa nini Mungu asikwambie juu ya biashara fulani? Kwa nini Mungu asiniambie juu ya hatima yangu? Kama Mungu ameweza kunionyesha huyu binti ni mke wangu, kwa nini Mungu asinionyeshe na miliki hama kesho? Kwa nini? Kwa sababu gani? Unajua ndivyo ilivyoujaza kichwani kwako. Vijana wengi wamejawa kwenye vichwa vyao ni mahusiano. Hamna hela, ndio maana hatupati hela. Kwa sababu gani? Kwenye kichwa ni mahusiano. Na tunapenda mahusiano kupita kawaida. Na wanatamani wafundishwe habari ya mahusiano. Sikiliza, mahusiano ni automatically Mungu aliumba. Kama wewe ni wa kiume tayari lazima uoe, labda uwe padri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nini kimeujaza kwenye akili yako? Ndio maana unaota hayo. Umeonyeshwa. Umeonyeshwa wapi bro? Sio kuonyeshwa. Mimi nimeshamwambia Mungu usinionyeshe, nionyeshe nimekuwa bilionea. Mambo ya kuona mwanamke achana nayo hayo, akuonyeshe hela. Akikuonyesha hela unatoboa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa hawa wenzetu wanaonyeshwa. Wanaonyeshwa, wanasema nao wakiisha kuonyeshwa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode. Herode aliwapa agizo, mkimuona mtoto amezaliwa, naomba mje na mimi mnipe taarifa. Taarifa hiyo na mimi nataka niende nikamsujudie. Lakini Mungu akawatokea kwenye ndoto. Tunaanza kuona kwamba ndoto, Mungu anaweza kukufundisha biashara kwenye ndoto. Umelala, anakufundisha, anakuelekeza, anakupa idea. Unajua tofauti yetu Anayepiga kinanda huyu na huyu na huyu, mwimbaji huyu ni nini? Ni ndoto. The way jinsi unavyowaza, nini unachokiwaza kwenye akili yako ndicho hicho unachokiota. Lakini Biblia ukiendelea mbele ukasoma, Farao aliwahi kuota ndoto. Farao aliwahi kuota ndoto, akasema ni ndoto tu. Kama wewe unavyoona, umeota kabisa, uko somewhere unaongea na mtu mwenyewe, unasema ah, lasha, hii ni ndoto tu. Kuna wakati Mungu anakuonyesha vitu vikubwa, vitu vikubwa, uko na wazungu, uko somewhere, unakula zako bata, unasema hapana, hii ni ndoto tu. Sikiliza, ndoto ni bayana, ndoto ni true. Mungu anazungumza na wewe. Haleluya. Hebu tufungue hapo Mwanzo aliyepata 41:7. Utakuja kugundua kwamba hizi ndoto, huyu jamaa kaota ndoto, akasema tu hii ni ndoto tu. 41:7. Ehe. Ehe. Anasema kile masuke, ile ndoto ni kweli. Lakini Farao anaamka anasema kumbe ni ndoto tu. Anafikiria ni kitu cha kawaida, kumbe ni kitu cha kweli. Kuna vitu vinatutokea katika ulimwengu wa roho. Mungu anazungumza na sisi juu ya hatima zetu. Wewe ukiamka unasema kumbe ni ndoto tu. Kuna watu wameota wanakufa na wakafa kweli. Kuna watu wameota ni wagonjwa, wakaota ikawatokea kweli. Kuna watu wameota wanafirisika, wakafirisika kweli, kumbe ni ndoto tu. Anasema kijana, acha kupuzia. Mungu anakutokea kwenye ndoto, anasema na wewe, anapiga story. Akipiga story, anapiga story na wewe, alafu anakuacha. Mungu hawezi kukutoa kwenye matatizo yako uliyo nayo bila kusema na wewe. Kwa sababu kwenye mawazo wakati mwingine Mungu huwaga anasema na sisi kwa habari ya mawazo. Sasa mawazo yenyewe ulionayo ni mengi mno. Una mawazo mengi sana hapo ulionayo. Mawazo ya kodi ya nyumba, mawazo sijui sasa hivi una mawazo gani? Una mawazo sijui, mawazo haya ukienda kwa watoto hawajasoma, vikoba. Yaani watu wana mawazo mengi. Hata Mungu akikwambia apitishe wazo lake hawezi. Kwenye mawazo Mungu anazungumza kwenye mawazo, lakini hawezi kutumia mawazo yako. Kwa sababu gani hawezi kutumia? Una mawazo mengi sana, lakini Mungu anataka unapolala aje azungumze na wewe, aje aseme na wewe, aje akupe muongozo wa maisha yako. Lakini tatizo letu tukilala tunasahau. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Farao akasema hii ni ndoto tu. Usipuuzie ndoto yako unayoota. Ndio maana siku ukiokota, kwa mfano umeota labda una pesa nyingi, simama, piga magoti, muombe Mungu. Mwambie nakushukuru Mungu. Hata kama ni uongo, mimi naamini hizi za kwangu. Hata kama umeona jambo zuri, lakini ukiota mambo mabaya, muombe Mungu. Mwambie jambo hili lisitokee kwenye maisha yangu mimi na kizazi changu. Lakini kama ni mambo mazuri umeota, mshukuru Mungu. Naomba Mungu hili likatimie. Haleluya. Sababu za lazima za kutimiza ndoto yako. Tunazo sababu kama mbili. Sababu ya kwanza, unayafanya maisha yako yawe na thamani. Maisha yako kijana, ili yawe na thamani ni pale tu utakapotimiza ndoto yako. Hauwezi ukawa na thamani mbele za watu kama hauwezi kutimiza ndoto zako, kama ndoto zako hauzifuatilii. Sikiliza, watu hawatakupenda sana kwa sababu unavyoimba. Siku koo lako hili likiharibika hauna thamani tena. Kuna jamaa mmoja Ilala. Huyu jamaa alikuwa na ndoto kubwa sana. Siku moja cha ajabu akaja kanisani akapiga kinanda, nini ile gitaa anapiga. Sasa bahati mbaya Zile gitaa, unajua katika kupiga ule ufundi fundi paka akapandisha huko anapiga piga. Kumbe bwana feni iko jirani yake. Ikapitia vidole vyote. Utundu madhabahuni. Sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ikapitia vidole vyote. Yule jamaa alisikitika sana. Alilia, ibada ile ikaendelea vizuri, ikafanyika, wakamaliza. Lakini yule jamaa alikuwa na ndoto. Pamoja na kuharibika vidole vyake, kuna kitu kingine alikuwa anakifanya. Jina Bwana libarikiwe. Kuna mtu anaweza akakupenda kwa sababu ya kitu fulani, lakini Mungu ndiye anakupenda bila sababu. Jina la Yesu Kristo. Amina. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo thamani yako ili ipande unapotimiza ndoto yako, watu watakuheshimu pale unaposimamia ndoto yako inaenda wapi. Thamani yako inaongezeka pale. Na mtu akikuona una ndoto fulani ndio atawekeza pesa zako pale. Lakini kama huna ndoto, mtu hatawekeza pesa. Angalia katika Isaya. Isaya 43 mstari wa 4. Uone Mungu mwenyewe alivyosema. Thamani. Isaya inasemaje? 45.
Isaya 43 mstari wa 4.
Ehe.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pako. Pangu, ehe.
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Na mwenye kuheshimiwa. Nami nimekupenda.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako,
Yaani huyo mtu Mungu anatoa watu kwa ajili yako kwa sababu gani? Wewe ukijiona wewe ni wa thamani.
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Na kwa ajili ya kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Lakini kama hautaonyesha thamani, Mungu hawezi kukuletea watu. Vijana wengi hatuna watu, Mungu hatuletei watu kwa sababu hatuna ndoto. Ndoto hauna, mtu hawezi kukupa pesa yake. Mungu anachofanya unapokuwa na ndoto alafu unathamini kitu chako, Mungu anachofanya ni nini? Anachofanya, anatafuta mtu kwa ajili ya kuunga mkono nini? Maono yako. Lakini kama hauna vision, hauna ndoto, Mungu hatakuletea mtu kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Yaani je, sasa hivi mtu akija, jiulize tu hapo, mtu akija leo akakutembelea, akakwambia ase una malengo gani? Utamwambiaje? Utamwambiaje? Una malengo gani? Umekutana na Mo, nataka ni support huduma yako. Una malengo gani? Utamjibuje? Unajua tunamsifu Bwana tu. Unajua Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Unajua uwepo wa Mungu ni mkubwa sana. Una malengo gani? Mtu anataka fact. Malengo yako ni nini? Thamani yako ni nini? Watu hawawekezi kwa mtu ambaye hana thamani. Thamani yako ni kubwa, ndiyo, thamani yangu ni kubwa. Je, wewe unajiona wewe una thamani? Kama mimi nina thamani, ndiyo nina thamani. Je, unakijua hicho kitu ulicho nacho? Na kama haukijui, nani atakusaidia? Nani atakuwezesha? Mwanangu, utaimba mpaka utazeeka, hautakuta mtu anakwambia. Mtu mmoja, kijana mmoja muuza mitumba, alijiona yeye ni wa thamani. Akasema, alikuwa anaelezea, anasema kwamba siku moja akaenda Serena Hoteli. Lengo lake kubwa hakutane na Mo ili amsaidie. Unajua Serena Hoteli kahawa ya nani ni shilingi ngapi? Lazima wewe samani kidogo. China bwana 40,000. Sasa huyu jamaa anataka aingie kwenye level ya thamani. Ukutani na Mo, hawezi ukakutana naye Mbagala. Unakutana kwenye maeneo yake thamani. Akakata mtaji, akaenda Serena. Akasema, unajua nini? Alichunguza Mo anakaaga wapi. Anasema ni pale. Okay, sawa. Na yeye siku ile anajua hapa ndipo Mo anakaaga. Sawa. Na yeye akakaa kwenye nini? Kwenye meza nyingine hapa, Mo yuko hapa. Unajua Mo alimuonaje? Alimuona kama tajiri mwenzake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Akasema nataka niongee na wewe. Akasema ehe, una shida gani? Akashuka badidi kijana. Mo akasema hii hapa, akampa kadi ambayo hiyo kadi ukionyesha pale ofisini kwake ni moja kwa moja paka kwa nani? Mo. Akapewa, akasema tuongee hapa, akapewa. Unajua nini kilitokea? Yule kijana ameenda kwa Mo kwa sababu yeye ni wa thamani. Alipofika pale alitaka tu mawazo. Unajua leo yule kijana yuko wapi? Ni mkubwa sana Tanzania. Sasa wewe je, unajijua thamani ulio nayo? Mungu hawezi kukuletea watu kama wewe si wa thamani. Lazima values, tunasemaje sijui hawa nini, ile value yako ipande, ujioneshe wewe ni wa thamani kweli. Yaani mtu sasa hivi akikupitia wewe, mwanangu twende Mbagala, haina shida, wewe umeshaondoka. Aulizi hata kuna nini. Una thamani kweli. Hebu kataa kwa jina la Yesu. Eh? Hey, yeah. Yaani mtu anakupitia tu, alishakuona twende. Vijana bwana, hapana hiyo. Mimi hamna, mimi hauwezi ukaniondoka namna hiyo. Siku nyingine unamwambia samani, hebu tufanye appointment kidogo, tupange Jumatatu. Na kuna shida kweli na ile hela. Mwambie mtu tupange kidogo Jumatatu. Thamani, wenye thamani ndio wanakuaga na thamani. Kama ukijirahisisha rahisisha hivyo hivyo hautatoboa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unasema sababu za ulazima za kutimiza malengo yako ni kwamba unafanya maisha yako yawe ya thamani. Ukijua ndoto yako utatengeneza thamani. Alafu ukitengeneza thamani, Mungu anasema alikuona wewe ni wa thamani, atakupa watu. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 20 anasema alituokoa kwa bei ya thamani. Yaani mimi na wewe tuliokolewa kwa bei ya thamani kweli kweli. Sasa wewe sio wa thamani tena. Kwa nini sio wa thamani? Eh? Haleluya. Nimemkwaza mtu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sio mbaya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, ndoto yako huwa imebeba kusudi la Mungu. Ndoto ya kijana, kama utakuwa una ndoto, hata kama si ya kuota, hata kama ya kuongea, unaongea na unaandika kwamba ndoto yangu ni hii na hii na hii na hii, lazima ipe. Sikilizeni niwaambie, Yesu Kristo Mungu mwenyewe alikuwa na ndoto, alikuwa na malengo yake. Baada ya shetani kuasi, akatengeneza malengo na akawa na ndoto yake. Yale malengo Yesu Kristo akasema, sasa hapa tunafanyeje? Shetani alishaanguka tayari, alishatenda dhambi. Akasema tutamtuma Yesu aje akawaokoe wanadamu. Lakini malengo yake ni nini? Yalikuwa ni ya muda mfupi. Asema miaka 33 tu Yesu atakapokuja duniani aondoke. Sasa inawezekana wewe ni miaka 40 tu umepewa ya kuishi duniani, baadaye utaondoka, alafu hujatimiza malengo yako. Yesu alijua na miaka 33 nikimaliza tu naondoka. Baadaye alipokuja hapa akatengeneza yale malengo yake yote akayafanya, akamwokoa mwanadamu, akaondoka. Unajua nini kilichobakia? Na sio tu hivyo, akatengeneza malengo ya muda mrefu. Hayo malengo ya muda mrefu ya kwamba iko siku moja mwanadamu atamteketeza Mungu, atamteketeza moto. Hayo ni malengo na ndoto ya Mungu kwamba ipo siku binadamu wote waliotenda maovu atawateketeza. Haijalishi anachelewa, anawahi. Malengo ya Mungu, iko siku atakuweka kwenye moto. Iko siku. Na akasema iko siku atasema atafanya mbingu mpya na nini? Na nchi mpya. Ni malengo, ataiteketeza. Je, wewe una malengo ya muda mrefu? Una malengo ya muda mfupi? Ndoto yako ni nini bro? Mpaka uambiwe ulivyozunguka yatosha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini ndoto yako imebeba kusudi la Mungu. Kusudi lako imo kwenye ndoto. Ndoto yako uliyo nayo kijana. Sisi ni vijana hapa, lazima tuwe na ndoto. Tuwe na ndoto vijana wetu. Vijana baada ya miezi mitatu, vijana wote waje kwenye ibada ya vijana. Njia mojawapo ya kuwafanya vijana waje ni nini? Mojawapo ni kwamba ibada inaisha Jumapili, unachangisha sadaka. Ambao hawajaja Alhamisi watoe sadaka. Ibada bila sadaka haijafanyaje? Haijakamilika. Sasa wewe kamilisha ibada. Mimi nafundisha shuleni. Kijana ambaye haji kipindi cha dini ni 5,000 anatoa. Na anatoa kweli kweli. Wala simwangalii usoni. Tatizo mnachukulia mambo ya Mungu sipo sipo eh? Unatoa. Hauna sadaka, tupige story. Neno linaanza hapa hapa. Yaani uko dilema mwanangu. Haleluya. Auangalii cha sura cha nani? Auangalii. Unasema tunasoma neno, si hauna sadaka. Mwenye sadaka toa, ondoka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu watakwambia oh hivi na hivi. Lakini mara ya nne watakuelewa, watakuja. Seriousness, lazima tuwe seriousness. Wazungu wanasema. Sasa sadaka, mtu anaambia njoo kanisani ya uji, njoo kwenye ibada ya vijana ya uji, njoo kwenye usafi ya uji, alafu kiongozi amekaa kaa tu, oh, unajua tunaenda mbinguni. Hayaendagi hivyo bro. Toa sadaka. Ikibidi Jumapili zitakuwepo. Itisha vijana watatoa. Watoe sadaka ili ukamilishe nini? Ibada. Alafu ndio utaona sasa. Malengo. Unatengeneza malengo. Unataka nini baada ya miezi mitatu? Eti tuna kiongozi, unakuta kiongozi wa kijana miezi mitatu hajaja kwenye kipindi cha dini. Hatufai. Anaondoka. Hiyo haihitaji bishop, inahitaji maelezo tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo inasemaga, unajua mambo ya Mungu hakunaga fair. Kwa Mungu ni serious, serious. Mwanangu, tunaambiana ukweli. Biblia inasema ndio yetu iwe ndio na sio iwe sio. Bro, umevuruga. Kaa tu, tuachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya kuhusu kwa sababu wewe ni kwa lazima umefunga, haina shida. Uko kwa lazima. Lakini lazima ukweli. Miezi mitatu kiongozi haupo. Kweli? Hivi baba kwenye nyumba miezi mitatu haupo kweli? Na hujulikani uko wapi kweli? Hatuko serious. Alafu mwanangu ana plezi wamechoropoka tu wameondoka, yani kweli? Hayuko serious. Kabisa, yani kweli hayuko serious. Na hapa ndipo inakuaga unajulikana mji. Alafu na bahati nzuri kiongozi ni Jalala. Lina roho mbaya, haina shida. Una roho mbaya sawa, asante. Jina la Bwana libarikiwe. Ana fair sawa, haina fair. Amena. Vijana wangu pia wanajuaga shuleni yani. 5,000 yani unatoa hapo hapo. Hakuna baadaye. Alafu ni mpole mtaratibu na mbinguni naenda. Hapana fair kwa Mungu. Hakuna machino kwa Mungu. Unawarazima kwamba nimeokoka, kwamba kuna vikanuni kanuni uvifate ili usitusumbue kukutoa pepo. Yaani tunakusaidia ili vipepo viondoke vya kukosa hela, vya mapepo mahaba, sijui usengenyaji. Sasa huyu mtu tunamsaidiaje aje kwenye kipindi cha dini? Tunakula. Tunakuforce. Yaani ufalme wa Mungu tunaingia kwa nguvu. Biblia inasema wale wenye nguvu ndio wanaoteka nini? Haiwezekani bro, haiwezekani bro. Haiwezekani. Mimi nahubiriki kule naambiaga ipo bro hiyo. Hapa ni kwa Mungu bro. Alafu kuna watu hawajuagi Mungu alikowatoa. Mwanangu, sisi tulikuwa ni watoto wa kishua kweli yani. Usifikiri wewe ni mtoto wa kishua kweli. Sisi wenyewe ni watoto wa kishua tu, hatujuani tu. Akija dingi yangu hapo, baba yangu akija hapa, mama yangu, wewe mwenyewe unamkimbia. Sisi wenyewe wakishua tuseme tu. Kanisani tuwe na malengo. Kijana una malengo. Bwana, nimeamua kusali, umeamua kuja kanisani.
Unasali auji toa buku. Unaona? Mara ya kwanza, mara ya pili, haiwezekani bro, haipo hivyo. Kwa nini unajua? Kwa sababu kiongozi haupo, hautasimamia vizuri. Hivi wewe kiongozi haukuwepo na mimi sikuwepo, nani anamshtaki mwenzake? Haiwezekani hiyo. Kwa hiyo kusudi la Mungu, Biblia inasema Matendo 13 mstari wa 36, Biblia inasema akisha kulitumikia kusudi la Bwana, Daudi akafa. Iko siku ndugu yangu utaondoka face, utasafiri. Umeifanyia nini face? Umefanya kitu gani hapa face ili tukukumbuke kwayo? Je, umeimba kiasi gani mpaka ukiondoka tukukumbuke? Umefanya nini face? Iko siku utakufa. Kama sio kuondoka kwa kufa, utaondoka kwa vitu vingine. Je, umefanya nini face? Biblia inasema akisha kulitumikia kusudi la Mungu, Daudi akafanyaje? Akalala. Ndugu zangu vijana, kuna kusudi. Mungu amekupa uongozi kwa vijana, kusudi lako hilo litumikie. Iko siku mwingine ataondoka. Iko siku tutakuwa wazee. Wewe umeweka rekodi ya kwamba wewe ndio umewahi kuwa kiongozi wa kwanza face, lakini itumikie hilo kusudi la Mungu, uhakikishe umefanya kazi kwa uaminifu wa Mungu. Nataka nikwambie, na Mungu mwanangu wewe anawabarikigi wale wenye moyo safi. Unakuja hapo na sodoa, unaondoka sema hivi ataniambia nini wewe? So poa, so fresh. Mungu anakuona, alafu mbaya umeongea kanisani brother. Bila woga bro. Hapa kanisani hapa. Umenyodoa kanisani hapa. Maisha yatakuwa magumu sana kwako. Hautatoboa. Limungu mwanangu, limungu. Sisi kwetu kule Wasukuma tunasema limungu. Hatunaga yani likipimo, tunasemaga likubwa. Yani likubwa, litu masagrano. Yani likubwa, yani hatunaga uwezo, yani limungu likubwa blaza. Siku moja sikutanii. Nilikuwa siku moja nimekaa, nimeokoka okoka tu hivi, nimeokoka miaka miwili. Jamaa mmoja akawa anahubiri. Mwanangu yule mzee alikuwa anachekesha, alafu ili lipaili ilikuwa ana nywele hapa. Sasa nikasema, "Ee Mungu," ndio mara ya kwanza kumuona mtu wa namna hiyo. Nikasema, "Ee Mungu, Mungu amekosa nini huyu mtu? Kwa nini haoti nywele?" Hivi kwa nini Mungu jamani? Kwa nini unawatesa watu kiasi hichi? Yaani mimi anahubiri, mimi namwangalia. Sikufiki usiku. Acha acha acha, nilitandikwa makofi bro. Yaani mpaka nikamfuata yule mchungaji, mpaka leo rafiki yangu sana. Yuko Miembe sana. Nikamwambia, wewe ilikuwaje hizo nywele wote? Yaani kwa sababu nilikuwa nashangaa vitu ambavyo, lakini nataka nizungumze nini? Nataka nizungumze kwamba una kusudi, umewekwa hapa kwa kusudi. Iko siku utaondoka brother. Akiisha kulitumikia kusudi akarara. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Mtu mmoja alilitafuta kusudi la Mungu, anaitwa Sulemani. Sulemani katika maombi mlimani pale anaomba Mungu, anamtafuta Mungu. Baada ya kutoa sadaka, Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamwambia, vipi, unataka nini? Unajua nini alisema? Nataka hekima. Kwenye ndoto akapewa hekima, akapewa maarifa, akapewa kile alichokitaka kwenye ndoto. Kuna kusudi la Mungu utapewa kwenye ndoto. Ndiyo maana unatakiwa unapolala, kitu cha kwanza kiwe ni neno la Mungu. Sasa vijana wengi leo kitu cha kwanza ni pornography. Utayaota tu. Kipimo cha mwisho usiku ni nini? Ni simu za mangumi tu. Ndio maana unarusha na wewe umechukuliwa, umepaa juu, unaangalia mazombi mpaka yanakutisha usiku wa ulali. Ndio cha mwisho. Kitu cha mwisho blaza, iwe ni neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu linakuja pa, anaanza kufresh mind, vitu vyote vinaanza. Neno la Mungu ni kama takataka, linaondoa takataka vyote, linaanza kucheua, linaondoa, linaondoa, linaondoa. Akaota na Mungu akampa kile kile. Kwa nini? Kwa sababu ya kusudi la Mungu.
Sikiliza nikwambie, kuna watu wanasubiria wewe uanze, ndoto yako ianze, ndio wengine wafuate. Unajua kuna watu, kila mtu hapa ana modo wake nyuma yake. Sasa kila mmoja anakuangalia, je, ataanza? Kuna watu wana vision kubwa, kuna watu wana mambo makubwa, lakini wanasubiria wewe uanze. Wewe si mshauri wao. Unaambia unajua biashara ya kuuza matunda iko hivi hivi ni nzuri, wanasema mbona yeye afanye? Aanze. Sasa unajua kuna watu wanajua anza. Unajua, sikiliza bwana, unajua ukienda mjini pale, ukienda ukauza nguo, ukiuza nguo unatoboza au hivi na yeye anasema ni nzuri moyoni anasema aanze na yeye. Mbona yeye hauzi? Kila mmoja anasubiria uanze. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao umewaua kwa sababu ya kuto kuanza kwako wewe. Ile ndoto yako anataka watu uanze. Ukishaanza kila mmoja anafuata. Kuna watu bendera ufuata nini? Upepo, bendera nini? Kufuata upepo. Wako tu hapo wanakusubirishia. Lini utaanza? Ndoto yako utaanza nini? Ndio maana una maidia makubwa. Kuna watu wanasubiria uanze. Kuna watu wanataka anza. Anza wewe. Utaanzaje? Lazima ndoto. Ndio maana kuna watu hapa wanasubiria ibada nani ana leo kuna watu hapa wapo hapo wanasubiria. Hivi leo kwenye ibada alikuwepo nani? Ah, fulani fulani. Okay, bado. Ukimaliza ibada, leo walikuwepo wangapi? Hivi wewe umekuwa shemasi wa nje. Haya. Shemasi wa kujitolea. Ibada ya leo ilikuwaje? Wanasubiria. Wakiongezeka na yeye anakuwemo na mimi nilikuwemo. Ah, hapana. Anza leo. Haleluya. Haleluya. Kumbuka siku ya kufa umewekewa moja tu. Siku ya kufa ni moja tu. Na hiyo siku ya kufa uliowekewa, kuna watu wanasubiri wewe umeacha alama gani? Kanisani umeacha alama gani? Ndoto yako ni ndoto gani? Una mategemeo gani katika maisha? Sikiliza, watu wengi sana walioko hapa duniani, kila mmoja ana ndoto, lakini kuanza ni kipengele kingine. Na kila mmoja duniani tunamsubiri aanze. Aanze. Una kaka yako, una dada yako, nani nani anasema mbona hujaoa? Ah, kaka, mbona wewe hujaoa? Anza wewe. Yaani kila mmoja ni mashindano ya kuanza. Anza sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Tusimame. Tutengeneze malengo kama vijana. Mkakati. Tunawekeana mkakati. Vijana waje ni mkakati. Turudishe nyimbo moja kidogo. Karibuni, tunaweza
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo
Mungu anatusubiri sisi tuanze. Kuna watu wako nje
makubwa.
wanatamani sana wasikie kwamba umeanza.
Unaweza Yesu,
Kuna mtu anatamani kwamba asikie upo kwenye ibada na yeye aje.
unaweza kufanya,
Yaani kuna mtu anatamani tu fulani alikuwepo kwenye ibada
unaweza kutenda yaliyo makubwa.
na mimi nakuwepo.
Unaweza yeah. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda
Funika macho yako. Mungu akufungue ndoto yako.
yaliyo makubwa.
Uanze kuota ndoto.
Unaweza yeah. Zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi
Omba kwa sauti yako, mwambie Bwana, nisaidie niweze kuota ndoto zangu katika jina la Yesu Kristo. Rapa satara masate. Wawezeshe vijana wa mahali hapa walio na ndoto waweze kuota ndoto zao vizuri, waweze kuzipata ndoto zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kinachozuia ndoto yako usipate, chochote kinachozuia ndoto yako usikumbuke, tunaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Tunaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Ile ndoto iliyokuja na ukaisahau, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo mfalme. Rapa sataramosete. Hiyo roho tunaikataa kwa damu ya Yesu. Hiyo roho tunaikataa kwa damu ya Yesu. Roho ya kusahau, roho ya kusahau, kusahau ndoto zetu tulizoziota, kusahau ndoto zetu tulizoziota katika jina la Yesu Kristo mfalme. Tunazikataa kwa damu ya Yesu, tunazikataa kwa damu ya Yesu, tunazikataa kwa damu ya Yesu. Nitaota ndoto zangu nzuri, nitaota ndoto nzuri, nitaota ndoto nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Utaota ndoto nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Utaota ndoto nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Utaota ndoto nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia ukombozi kwenye macho yetu, tunaachilia ukombozi kwenye macho yetu, tunaachilia ukombozi kwenye macho yetu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ibada ya leo. Tunakutukuza na kukuabudu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Tunakushukuru Bwana kwa wale ambao umewaleta, kwa wale ambao waliobaki. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni Mungu wetu wa neema. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu achilia neema katikati yao. Wafungue macho yao kwa jina la Yesu. Wafungue Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia ukombozi kwenye macho yao. Wape maono mapya, wape ndoto mpya katika jina la Yesu Kristo mfalme. Aliye anayeota anasahau, ninakataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Ndoto chafu katikati yake ninakemea na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila ndoto chafu, ndoto za majini, ndoto za mijinamizi katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Ninakataa hiyo hali, ninakataa hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa watumishi wako watazikumbuka ndoto zao, watazikumbuka ndoto zao, watazikumbuka ndoto zao katika jina la Yesu Kristo. Tunakuazimisha Bwana na kutukuza kwa sababu wewe ni Mungu wetu wa neema. Wapandishe, saidie Bwana kazi zao, vipato vyao, kusudi lao Bwana leo waweka hapa Faith Victory. Tunahitaji Bwana likatimie hilo kusudi lao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Mungu akubariki. Karibu sana. Karibu kiongozi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana wewe ambaye umeweza kufika. Hongera sana kwa kuhudhuria ibada.